Nikukaribishe sana msikilizaji katika simulizi hii nzuri iitwayo Msako wa Mange Kimambi. Ni simulizi ya kutunga ambayo inaletwa kwenu na msimuliaji wako mimi Ali Katalambula. Na hii ni sehemu ya kwanza. Uko wapi Stanley? Niko Magomeni. Unafanya nini? Niko ndani ya gari kwenye foreni. Mambo yameharibika huku. Kivipi? Kirusi kimeingilia mafaili. Sijakuelewa. Ingia kwenye mtandao, sauti ya mwanamke upande wa pili ilisema. Kisha simu ikakatwa. Stanley Masawe, mwanaume mfupi mweusi mwenye kitambi kilichotokana na ulaji wa kuku na bia mbili tatu, alikuwa amekamata simu yake kama vile ndio mara ya kwanza kukitia mkononi kifaa kile cha mawasiliano. Alikuwa amebung'aa huku akihisi mapigo yake ya moyo yakimwenda kasi kuliko kawaida. Japokuwa ndani ya gari lake dogo kulikuwa kumefunguliwa mashine za air condition, lakini jasho lilimchuruzika mongoni mwake jeke jeke. Sauti ya mtu aliyezungumza naye kwenye simu ilikuwa ikijirudia tena kichwani mwake. Moyo wake ukaona mpwita kwa nguvu. Alimfahamu vema mwanamke huyo mwanaharakati anayetumia akaunti yake ya Instagram kuibua mambo mazito ya wanasiasa, wafanyabiashara, wasanii na watu mbalimbali mashuhuri. Kaandika nini huyu kahaba? Alinong'ona taratibu huku akiingia kwenye mtandao ule kuona kilichokuwa kimeandikwa na Mange Kimambi. Pip, pip, pip. Sauti za honi za magari zilisikika nyuma ya gari lake. Ilikuwa ni kabla hajaanza kuperuzi, alishtushwa na honi zile. Askari aliyekuwa amesimama katikati ya makutano ya barabara ya Morogoro na Kawawa Road akiongoza magari alikuwa ameita magari ya upande wake. Akasitisha kwa muda kuangalia kile kilichokuwa kimeandikwa na mwanamke yule. Aliondoa gari kwa kasi, akavuka maungano ya njia zile, akanyooka mita 500 mbele, akayapita mataa ya Magomeni. Akaachana na barabara ile ya Kawawa na akakunja kushoto. Sasa akawa kwenye barabara ya Tandale Uzuri. Alifuata njia hiyo hadi Somanga. Akapunguza mwendo wa gari lake, akachepuka upande wa kulia wa barabara. Akalipeleka gari hadi ukingoni mwa uzio wa eneo la makaburi. Gari zuri aina ya Toyota Harrier likapakiwa ukingoni mwa uzio wa makaburi. Stanley Masawe akatizama mbele, akajiona hayupo katika eneo ambalo angeweza kusababisha rapsha ama foreni ya hapa na pale. Alinyanyua simu iliyokuwa ameitelekeza kwenye dashboard, kisha akabofya bofya na kuingia mtandaoni. Muda mfupi baadaye akawa anapitia ukurasa wa Mange Kimambi. Hazikuzidi sekunde 3 kabla ya kuona habari ambayo sio tu ilimshtua lakini pia ilimwogopesha mno. Mungu wangu, alimaka. Je, ni kitu gani kitaendelea katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri iitwayo Msako wa Mange Kimambi? Usikose kufuatilia sehemu ya pili. Msimuliaji wako ni mimi Ali Katalambula.